Milima ya yeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu? Milima ya yeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu? Milima ya yeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu? Milima ya yeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Mungu? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe?
Oh, milima yayeyuka,
Milima ya yeyuka mbele zako.
mbele zako, Yes. Oh, milima yayeyuka,
Milima ya yeyuka mbele zako.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Mungu?
Milima yayeyuka,
Yayeyuka mbele zako. Nani kama wewe Mungu?
Tumwabudu Bwana, milima inayeyuka mbele zake. Magonjwa aliniambia yanapona
mbele zako.
Seke tapaya. Yes, Holy Spirit, we worship you. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Bwana, nani kama wewe?
Pinga, na niko hapa kwenye kanisa hili la Tanzania Assemblies of God, na dhumuni la leo ni kwa ajili ya kijana wangu ambaye amekuwa na maono muda mrefu wa kusifu na kuabudu, akisema mimi natamani msifu Mungu, na sio kusifu tu madamu nasifu, bali nisifu na nimuone Mungu. Roho Mtakatifu ashuke katikati ya watu, kama leo tulivyoona kwamba Mungu ameshuka na watu wamemuona Mungu. Ndio huduma yake sana, na ana maono makubwa kwa ajili ya hili jambo. Kwa hiyo anatarajia kwenda mbali zaidi, na leo alikuwa kama anawekwa wakfu kwa ajili ya kuiweka wakfu ile albamu yake amtakayoianzisha na kuiendeleza. Anatamani kuwa na tamasha kubwa mwaka 2022, kubwa sana, ambayo ndio atazindua kabisa. Hii hapa ni kama mwanzo tu, anasema kama vile wingu kwenye ngumi. Elia anasema nenda kaangalie mvua. Sasa anaambia naona wingu kama ngumi. Kwa hiyo kuna mvua kubwa inashuka. Kwa hiyo ndio maana ndio kusudi kubwa, na kijana na maono makubwa kweli kweli. Na nimetambua kwamba kumbe maono yanaweza kutimia. Alianza kwa muda mrefu akiwa anasoma chuo cha hapo Mlimani, yuko pale hostel, Mabibo hostel. Kwa hiyo akiwa ananishirikisha kila wakati. Na mimi sikujua sana, lakini sasa nimeelewa kwamba kumbe Mungu anaweza kumwezesha mtu akiwa na maono makubwa ya kufikia malengo.
Mchungaji, nafahamu waimbaji wengi wanapoanza huanza kwa unyenyekevu, huwa ni wasikivu, ukimtuma anasikia, ananyenyekea, lakini pale pindi Mungu anapomuinua akatambulika akawa ni mtu mkubwa, basi hubadilika. Sijajua nyinyi kama wazazi mmemwekea mikakati gani ya kuweza kuwatamia hichi kipawa ili hata Mungu atakapokuwa amembariki akawa ni mwimbaji mkubwa asipoteze direction.
Kwa kweli najua kwamba mtu akijitambua na akafahamu kusudi lake huwa sio rahisi kubadilika. Kijana wetu kama nilivyokwisha kutangulia kusema ni kijana mnyenyekevu na msikivu na mtendaji wa kile ambacho amekisikia na kukielewa. Kwa tunaamini kuwa na tunaendelea kumwombea tukiendelea kuamini kuwa ataendelea kuishi hiki alichokipata kwetu. Hatuna namna ya kumlinda kwa namna nyingine yote zaidi ya mafundisho, kuelewa.
Kwa kazi ya msalaba, pamoja na wewe rohoni salama.
Tunaweza tukaimba wote nguvu
Nguvu zako ni zama, furaha moyoni mwangu, faraja ya wokovu.
wanifanya
Shahidi mwaminifu wa kazi ya msalaba, pamoja na wewe rohoni salama.
na kuhitaji Roho sataya ma
Takatifu,
na kuhitaji, na kuhitaji. Asante Roho Mtakatifu. Satama. Roho, nguvu zako, nguvu zako
Lizama moyoni mwangu, faraja ya wokovu.
furaha Bwana Yesu, wanifanya mimi
Shahidi mwaminifu wa kazi ya msalaba, pamoja na rohoni salama.
hey, seketa ya nguvu zako Bwana,
Nguvu zako lizama, furaha moyoni mwangu, faraja ya wokovu.
say sokea wanifanya
Salama pamoja na wewe roho ni salama.
Nakuhitaji Mtakatifu. Kama unamtaka Bwana, kama unaamini kweli Roho Mtakatifu ni nguvu zako, mwinulie mikono mwambie Roho Mtakatifu, twakuhitaji mwalimu mwema, mwalimu mwema. Mtakatifu. Haleluya, twakupenda Baba. Mtakatifu. Hey, mwalimu unayetupasha habari, nguvu yetu. Wewe ni mzuri, Mtakatifu. Wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri. Hey, hey, hey. Robo sata. Robo sata. Oh, nguvu zako, nguvu zako li moyoni mwangu. Chekea faraja ya wokovu. Pesata with power. Hey, shahidi mwaminifu. Hey, kwa kazi ya msalaba pamoja na wewe. I will hear you, I will hear you. Mayesota kwa nguvu. Say, seke, yes, faraja ya wokovu. Kanisa tunakutaka wewe, kanisa tunakutaka wewe, shahidi mwaminifu. Oh, kazi ya msalaba, oh, pamoja na wewe ni salama. Wewe nguvu ye, nguvu zako ni kama na moyoni mwangu. Faraja ya wokovu. Wonderful, shahidi mwaminifu wa kazi ya msalaba, Tesetea mande pamoja na wewe Holy Oh, say, I say, I say, I say, I say, I say we need the Holy Spirit here. Mwadhimishe Roho Mtakatifu mahali hapa. Mwinue yeye ndugu yangu. Hauwezi bila yeye. Wokovu hauwezekani. Hatuwezi bila Yesu. Hatuwezi bila wewe Roho Mtakatifu. And thank you for your presence now. Holy Spirit, I worship you. I worship you, God. I worship you, God. Osakayande. Robo Sakaya. Asante sasa Bwana kwa kuwa unashuka na nguvu, kwa kuwa unashuka na nguvu, kwa kuwa unashuka na nguvu. Setapaya wosetekaya robo sakayanda, katika jina la Yesu magonjwa yanapona ndani ya uwepo wako, maadui wanatawanyika kwa njia saba kwa nguvu zako. Roho Mtakatifu, we invite your presence now. Sete yesa yese yese yeka robo sata reke satea repo sata esi seketayama setayanda.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Kama unaamini pamoja na mimi, I know that without Holy Spirit I'm nothing. Ninajua kabisa pasipo Roho Mtakatifu siwezi lolote, sina kitu chochote. Seketaya manda rasekata. And this is not performance, this is ibada, this is ibada. Kama utajaa Roho Mtakatifu, anakusikia, anaiona shauku yako, anaiona shauku yako. Say amasa, say lesete rabo sayande rehe roho roho. Yes, yes. Chukua nafasi.
Na umesema kwamba anataraji kuzindua 2022. Ni kwa nini si 2021 na imekuwa ni 2022? Mbona ni mbali?
Sijaweza sana kwa sababu kila mtu ana maono na ana mkakati. Sasa kwamba 2021 anaweka mikakati gani? Sisi kama TAG tuna mpango mkakati wa mwaka mmoja, miaka mitatu, na pia miaka sasa hivi tuna mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho.
Zikiwa zimebakia siku chache kumaliza mwaka 2020, umejipangaje kuingia mwaka 2021?
Yaani nimejipanga. Kwanza naliona kanisa ambalo lita boost kutoka pale lilipo kwenda mbali.
Tumwambie achukue nafasi, achukue nafasi, chukua nafasi Bwana sasa.
Kama unavyoona ulivyoingia pale ndani. Mwaka jana hatukuwa kama hivi.
Seketaya,
Yaani mpaka mwezi wa 8 na corona yote, mwaka jana tulibadilisha kidogo. Lakini sasa hivi kama ulivyoona kanisa lenyewe. Kwa hiyo kanisa ni kubwa ambalo litajaza watu wengi, lakini hatutaki kujaa tu hapa.
mwambie achukue nafasi.
Tutakwenda mpaka vijijini. Kwa hiyo tumejipanga kwamba lazima kwanza tuimarishe kiroho cha watu ndani, watu wamuone Mungu na waishi maisha matakatifu. Lakini katika kuishi maisha matakatifu wajae roho, alafu pia tuende sasa tukamtangaze Kristo.
Asante Roho Mtakatifu. Sea tapa rabo saka yese.
Asante, Mungu akubariki sana.
Asante sana, tunashukuru sana pia kwa ujio wenu.
Haleluya.
Mimi nimefurahi na nimemuona Mungu kwamba nyinyi mna upendo mkubwa na TV yenu kwa kweli isonge mbele.
Hatutamani kwenda popote, hatuna haja ya kuwa na nyimbo nyingi, tunaweza tukakaa hapa hata jioni.
Alafu pia ni watu wazuri sana ambao mnaweza mkachukuliana na watu wa chini na wa juu. Kwa hiyo na hata kama watu wananitazama wakubali kabisa kuja kwenu na wawachukue, kwa sababu na ni watu wazuri sana kwa kweli.
Taya mande rabo saka
Amina, tunashukuru sana.
Asante sana.
Lesera mosate yande mtaka chukua nafasi Bwana, chukua nafasi pasite yata rese, chukua nafasi elo le maseta yanda. Ah, Bwana, sitataka kitu kingine leo mimi. Sitaki kwa jina la Yesu. Chukua nafasi umenipa kusimama hapa na kutambulisha wewe na kutaja Roho Mtakatifu na kuabudu wewe. Satayama, sitaki mtu mwingine, sitaki kitu kingine, sitaki kitu kingine. Satayanda rabo, nimekuona, nimekuona kwenye maisha yangu. Wewe Yama, ulinihifadhi, ulinitunza, ulinificha. Sataya mande, umekuwa mwalimu mzuri, umekuwa mwalimu mzuri, umekuwa nguvu yangu. Nakupenda, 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 nakupenda. Rosatayama, Tesete yamando, nakupenda. Seta Basaya, Robo, Seke, I worship you. Robo, Sakayanda Rapo, Seke Tayamando, Reseka Paya. Sakamande, Sete Pasaya, Reseka Paya Uta. Heshima ni za kwako, heshima ni za kwako. Seta na mandarabo, mponyaji, nimekuona Kupigana dhidi ya maadui wangu, umefanya mengi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Bwana wa kanisa, Bwana wa kanisa, Bwana wa kanisa. Nani wa kuabudiwa Tanzania? Nani wa kuinuliwa Afrika? Nani wa kuinuliwa Afrika? Milima yote na inyamaza kimya, chukua nafasi. Magonjwa yanapona, magonjwa yanapona, magonjwa yanapona. Seketayamanda, viwete wanatembea kwa jina lako, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako. Seketayamanda, seketayamanda. This is my God. Resetapaya, robo sakayanda rabo, robo seketayamanda, robo sekeyanda rabo, sekeyanda rabo. Tumekuona unafanya njia pasipo na njia, pasipo na njia. Umefanya Bwana, umefanya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani duniani? Uko wapi? Hatuna aliye kama wewe, hatuna aliye kama wewe. Asante Bwana kwa ajili ya heshima. Eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana, asante kwa ajili ya kushughulika na watu wako. Asante kwa ajili ya kushughulika na watu wako, kuhudumia watu wako. Hawa Bwana ni watu ambaye tuliomba, tuliomba, tuliomba Bwana, ukasema ulete watu wako. Bwana umewaleta. Asante Bwana kwa kuwa sasa ni saa yako, sasa ni saa yako, sasa ni saa yako. Mponyaji, mwalimu mwema, kiongozi, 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 Bwana wa kanisa, mwalimu mwema, mwalimu mwema, sete paka sete yandarapo, sete yandaraba, katika jina la Yesu. Nami Bwana, nami Bwana, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, nesa tayamanda, mbele ya kongamano hili, mbele ya kusanyiko hili,
Naitwa Janson Lakati. Ninaabudu Mungu katika kanisa la TG Riverside Kibangu.
Na labda pengine wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Singida.
Wewe ni mwenyeji wa Singida. Ni mtoto ngapi katika familia?
Oh, watatu.
Watoto watatu. Okay, karibu tuweze kufahamu leo umezindua, tumeona unakuweka wakfu kwa ajili ya utumishi, uimbaji wa kusifu na kuabudu. Anayekutazama angependa kukufahamu na aelewe kitu gani haswa kimekusukuma kuingia katika utumishi kwa njia ya kusifu na kuabudu na si kwa njia ya nyimbo kama tunavyowafahamu waimbaji wengine. Karibu.
Nipende kumshukuru kwanza Mungu, lakini pia nizidi kuwashukuru wachungaji wangu ambao ni walezi wangu, Mchungaji Job Mwakibinga na mama, kwa kuwa kama mtoto wao na kuwa wazazi wangu. Huduma hii Mungu alianza kusema nami nikiwa bado niko nyumbani, nikiwa form 6. Kumbuka nilikuwa nasikia mzigo wa kumwimbia Mungu, lakini siku moja nikiwa na tafakari na kusikiliza sana hii sauti, nikawa naongea na mtu mmoja mdogo wangu, kaambia kwamba Mungu akiniwezesha kufika Dar es Salaam, basi nitaenda kumwimbia Mungu kwa kuwa ninasikia hiki. Nakumbuka niliomba Mungu, kweli Mungu akafanya, nikachaguliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kufika hapo nikakutana na fellowship, nikajiunga na fellowship pale. Baada ya hapo nikaanza huduma, lakini ilinipasa kuwa na mchungaji, lakini na kanisa ambalo nitakuwa nalelewa na kukua kihuduma. Kwa hiyo kanisa ambalo Mungu alinipa ni kwa mchungaji wangu, Mchungaji Job Mwakibinga. Hapo ndipo huduma hii imekuwa ikilelewa na hata leo kufikia kuwekwa wakfu ni wazazi hao ambao wamekuwa wakinilea.
Hongera sana.
Oh, asante.
Labda nijue kabla msukumo huu haujaanza wa kuimba, kutamani kuimba, Nina imani kabisa ni mtu gani ulimuona akiimba akawa kama vile yani amekumotivate ukatamani wewe kuwa mwimbaji?
Wote wanaomtumikia Mungu.
Kumbuka wewe ulikuwa kijijini.
Ya, wako wengi, wako wengi.
Tungependa kufahamu wakati upo kule kijijini kabla hujaja huko Dar es Salaam, ni yupi ulimuona mpaka na ukapata ule msukumo na mzigo wa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji?
Mzigo sikuupata kwa sababu ya kumuona mtu, ila mzigo ulitokea ndani na Mungu mwenyewe. Ila watu nilikuja kuwafahamu kutokana na kile ambacho Mungu ameweka, amekuwa akiweka, ndipo nilianza kuona wengi. Nabarikiwa na watu wengi sana, watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu hapa Tanzania, nje ya nchi. Kwa hiyo wako wengi na heshima neema pia.
Asante. Tuko 2020 na tunataraji kuingia 2021 Mungu akitupa neema. Nini malengo yako?
Malengo yangu imekuwa ni maombi yangu kumpendeza Mungu na kumtumikia. Haya ndio malengo yangu.
Katika uimbaji tumesikia ukiimba, ukimsifu Mungu, lakini hatujajua kama unayo album au unataraji kurekodi, hatujajua.
Nina nyimbo baadhi tu na ni wimbo mmoja huko YouTube. Unaweza ukatembelea kwenye account yangu ya YouTube kwa jina la Janson Lakati, utapata wimbo mmoja, lakini ninatarajia kufanya live DVD recording mwaka 2022. Hii tutafanya album moja ya kumwabudu Mungu kwa pamoja. So bado sijawa na album, lakini ninatarajia.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe, sijaona wa kufananishwa na wewe, sijaona wa kulinganishwa na wewe, sijaona wa kufananishwa na wewe. Jesus Christ, hi. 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 Hey, ta, ta, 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 hey, ta, ta. Shetani chini, chini, shetani chini, chini, mapepo chini, chini, mapepo chini, chini, shetani chini, chini, mapepo chini, chini. Yesu juu, juu, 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 Yesu juu. Vigelegele kwa Yesu. Tunakupa utukufu, pokea mfalme. We give you glory. We give you glory. We give you glory. We give you glory. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Hakuna wa kufananishwa na wewe. Tangu misingi ya dunia hajawahi tokea kama wewe Yesu. Twakupenda Yesu. Twakuabudu Yesu. Hey! Break down, break down. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana wangu. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Yesu. Hakuna kama wewe Jemedari. Hakuna kama wewe Yesu. Mwenye upendo kama wako, mwenye huruma kama wako, mwenye fadhili kama zako, sijamwona Yesu. Hey! Hakuna kama Tunasema yeye.
Hakuna kama wewe,
Mwambie Bwana hakuna kama yeye jioni leo.
hakuna kama wewe,
Wa kulinganishwa na wewe sijamwona.
hakuna kama wewe,
Wa kufananishwa na wewe sijamwona.
hakuna kama wewe,
Wa kulinganishwa na wewe sijamwona.
hakuna kama wewe,
Wa kufananishwa na wewe sijamwona.
hakuna kama wewe,
Mwenye huruma kama zako Yesu,
hakuna kama wewe,
mwenye upendo kama wako Yesu,
hakuna kama wewe,
mwenye fadhili kama zako Yesu.
hakuna kama wewe,
Tunakiri, tunasema Yesu,
hakuna kama wewe,
wa kulinganishwa na wewe sijamwona.
hakuna kama wewe,
Yeah. Wa kufananishwa na wewe sijamwona.
hakuna kama wewe.
Hey! Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe. Hey! Twakupenda Yesu. Hey! Hey! Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Jemedari wangu, kimbilio langu, sijamwona kama wewe Yesu. One more time. Hey, hey. Wakulinganishwa na wewe. Break down, break down. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu, mwenye upendo kama wako, mwenye fadhili kama zako, mwenye huruma kama zako, hakuna. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu. Tuimbe wote kule, hakuna ye,
Hakuna kama wewe,
hakuna ye.
hakuna kama wewe,
Say, hakuna Yesu wa kulinganishwa na wewe sijamwona, wa kufananishwa na wewe sijamwona, mwenye upendo kama wako hakuna Yesu, mwenye fadhili kama zako hakuna Bwana, wa kufananishwa na wewe sijamwona,
Ni kwa nini albamu yako umeipeleka 2022 sio 2021? Una imani?
kulinganishwa na wewe sijamwona.
Hapana. Kuwa na imani si kufanya vitu pasipo kusikiliza kwa Mungu. Nimekuwa nikisikia hivyo ndani kwamba ni mwaka 2022.
Mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana kwa
Kwa hiyo siwezi kwenda kinyume na kile ninachokisikia.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Nimewafahamu waimbaji wengi huwa wanyenyekevu, huwa wapole, huwa wasikivu pindi wanapoanza. Lakini wanapokuwa umeshapanda madaraja ukengeuka na kuwa na kiburi na kutokusikia, hata pengine hata kutokutaka kukaa chini ya mchungaji wake mlezi ambaye alianza naye. Katika hilo umejipangaje?
Kumpendeza Mungu ni neema, sio akili, sio fahamu au nguvu, ila ni neema. Ninachoomba Mungu anipe neema ya kukaa na yeye. Najua nikikaa na yeye sitaweza kwenda nje ya mapenzi yake na njia zake.
Asante. Uimbaji wako tunaupenda, ni mzuri. Je, una group nyuma yako au uko peke yako?
Leo hii nimewekwa wakfu. Ninao watu ambao wanao kanisani, lakini pia wapendwa mbalimbali ambao tumekuwa nao. Kwa hiyo bado tunaendelea kumuomba Mungu kwa ajili ya watu sahihi pia. Ninaamini wapo, lakini wako wengine ambao Bwana anawajua.
Kwa mtazamaji wetu ambaye anakutazama sasa kupitia channel yetu ya NYTV, ametambua, amekuona, amefurahi, lakini pengine una neno la kumwambia unapokwenda kuhitimisha mahojiano haya. Karibu.
Oh, asante sana. Ninakushukuru sana ndugu mtazamaji wa NY TV. Nipende tu kusema kwamba Mungu ni halisi. Tunapotambua hili na kukaa na yeye na kujiunganisha katika kweli yake, tunapata wokovu hapa duniani na kufanyika kuwa wana wa ufalme wa Mungu, na mwisho tunaurithi ufalme wa Mungu mbinguni. Kwa hiyo naomba nikutie moyo, kuabudu si kusimama mbele za watu. Kuabudu ni maisha. Kwa hiyo kusimama mbele za watu ni matokeo tu, lakini tuzidi kumwabudu Mungu kwa maisha yetu ya kila siku, ya kumpendeza yeye, ya kumuhitaji siku zote, lakini pia kuishi sawasawa na mapenzi yake. Hili nadhani ni zuri na ndilo tunapata kuwa wamoja humo. Kusimama mbele ya mtu kuimba ni matokeo tu. Lakini kumwabudu Mungu hatuhitaji kusimama mbele za watu. Kumwabudu Mungu, naweza nikamwabudu Mungu nikiwa nyumbani. Ninapokuwa nyumbani na muabudu Mungu na msifu Mungu. Nikiwa natembea na muabudu Mungu na msifu Mungu. Napoishi na muabudu Mungu na kumsifu Mungu. Kwa hiyo tukae huku, maana huku ndiko kwenye ufalme. Hili ndio la kuambia.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante.
Unaweza Yesu. Mwambie tena Bwana, zaidi ya zaidi ya Bwana, Yesu, Bwana, zaidi ya
Zaidi ya tuombavyo, zaidi ya
mwambie Bwana, unaweza kufanya zaidi, yani
yaliyo makubwa,
unaweza kwa kumaanisha tena kweli, kuna zaidi ya Yesu,
unaweza Yesu, zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwezavyo, yaliyo makubwa, unaweza Yesu.
Yesu, Yesu, Bwana yaliyo unaweza.
Wapendwa, leo ni tukio zuri sana. Haya ni maono ya kijana wetu Janson Lakati, na amekuwa akiwiwa siku zote toka anasoma chuo kikuu hapo, na akinishirikisha, mchungaji, mimi natamani nimwimbie Mungu katika roho na kweli. Mchungaji, natamani ifikie siku nimwimbie Mungu na nimtukuze, niwe na kitu kama hiki. Yalikuwa ni maono yamekaa na nisumbua, na mimi unajua kama maono ya mtu yanasumbua, maana unaona kama naongea kitu ambacho hakipo, lakini hatimaye leo kimefika. Nikagundua kwamba kama una maono hayaishi njiani, ukiwa umeyashikilia labda uharibike. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa kijana toka nasoma. Nakumbuka alikuwa na rafiki yake, namuona yuko hapa Ezekiel, naye ni kijana wangu hapo. Hebu ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu hawa. Kwa hiyo leo nina furaha kubwa, na kweli nimefurahi. Mimi naona kama sasa amepandikiza kitu kikubwa sana, kwamba kumbe kila jambo unaloliweka katika maisha yako na kulipanga na maono yako hayafi. Na hapa ndo mwanzo, ataendelea zaidi. Na ninamwamini Mungu kwamba linaweza likatimia na linatimia. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho nakifurahia kwenye huduma ya kumsifu Mungu na kumwabudu ni huduma ambayo haishii hapa tu. Huduma hii inafanyika mpaka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na mafumbo mengi ndani yake. Japo watu wote wanatamani kumwabudu Mungu na kumsifu, lakini huduma hii ukiijua, wewe sio mtu wa kawaida. Kila anayefanya huduma kama hii ya kumtukuza Mungu, Biblia inasema Mungu anaketi katika sifa. Kwa hiyo unapomsifu Mungu, maana yake unaingia chini, Afu namuinua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninapoenda kusoma neno kwa ufupi, natamani nikupe tu kidogo ambacho Bwana amenipa nikushirikishe. Upo kijana hapa, mama na wengine ambao tunajiweka kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na kama wewe ni mtu wa sifa, basi natamani usikie, ujue unachokifanya na utambue na kwamba ni jambo kubwa ambalo kwa kweli mbingu zinatikisika. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumeshaomba, tumebubujika hapa, tuko kwenye uwepo wa Mungu, ndio maana niona na mimi natiririka, maana yake niko kwenye nini motion. Amina. Kwa hiyo nakwenda sawa sawa. Naomba tufungue katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 5. Miwani yangu nimesahau niko kuweka, lakini nitasoma katika jina la Yesu. Kwanza kabisa kabla sijasoma, nipende kuwakaribisha wote mliokuja siku ya leo. Sijawasahau. Mmefanya jambo kubwa na zuri la baraka lenye ushirika na mshikamano. Nashukuru sana wachungaji na kushukuru wewe uliyetoka nyumbani kwa ajili ya kuungana katika siku ya leo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na tuendelee kuwepo. Naamini hujaja bure, kama nilivyokuambia, Mungu atakutana na wewe ndani ya kipindi hiki cha muda mfupi tu, na Bwana tayari anaanza kufanya kazi. Njoo hapa mke wangu, njoo nisomee. Kwa nini tusumbuke wakati macho mengine ninayo?
Tutasoma kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 5. Nitasoma. Ibrahim akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahim akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Wakaenda wote wawili pamoja. Kaeni hapa vijana, sisi, mimi na mtoto wangu Isaka tunaendoka kwenda kumwabudu Mungu. Amina. Asante sana mke wangu. Nataka niseme kuabudu. Mama mchungaji alitangulia, nikasema ungemalizia tu. Biblia inasema katika ile Yohana ile 5 25 ile 24 4:24 anasema Mungu ni roho, wamwabuduo yeye inawapasa kumwabudu katika roho kweli. Sasa kuabudu, kati nasoma katika kitabu hicho cha Mwanzo nikaa nalinganisha na Kiswahili chetu. Kuna bwana mmoja ameandika, jina limenitoka, lakini kikao wote ambao wamecomment pale kuhusu kile kamusi ya Kiswahili ni ya zamani sana, imetafsiriwa hapa Unguja. Unajua Kiswahili kimetoka Unguja. Kuabudu ni tendo la kutukuza, kuinua, kunyenyekea, alafu kutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu ni tendo la kutukuza, kuinua, kunyenyekea na kutumikia. Kitu chochote ambacho unakiheshimu. Alafu pia akasema ni heshima ya kuheshimu kila ambacho kiko mbele yako, ama Mungu wa kweli au miungu. Watu wanaabudu mizimu, lakini unapokuja kwa Mungu unamwabudu Mungu Jehova, maana yake unamtukuza, unamtumikia, unamnyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuabudu. Mimi hapa wakati nasoma Agano la Kale kwenye kitabu fulani, mwalimu huyo akasema lile neno kuabudu linaitwa shaka. Shaka kwa lugha yao SHACHAW. Kwa lugha maana yake ni kusujudu kwa heshima ya mfalme, kuanguka kifudifudi, kumcha na kuonyesha kuwa katikati yetu kuna mkuu zaidi, kuna mtu mwenye heshima anayeweza kufanya mambo yale ambayo tunayataka. Nikaangalia kwenye kawaida tu ya dunia, pale anapopita rais, wakati kabla anapokuja rais, anapopita ngoma zinapigwa. Sijaashiria nini, sijajua. Watu wanacheza. Sasa hapa tunaabudu na kusifu, watu wanacheza. Maana yake kuna mtu mwenye heshima zaidi mahali hapa, mtu maalum, mtu ambaye anafaa kutatua shida zetu. Sijui kama unanielewa. Watu wanatandika, wanazuia magari ya rais kuonyesha kwamba huyu anaweza kutatua shida zetu. Tuna shida ya maji, tuna shida ya madawa, kuna watu wanatunyanyasa. Sasa huyu ni mwenye heshima, anaweza kufanya mambo makubwa yale ambayo sisi tumeshindwa. Kwa hiyo wapendwa, wewe unayeshika na unayemwabudu Mungu, unasema mimi ni mtu wa sifa. Bahati nzuri hata tukimuuliza kila mmoja, wewe huduma yako nini? Utakuta asilimia karibu 90 wote mimi nina sifa. Huduma yangu ni kusifu na kuabudu, ni kusifu na kuabudu. Hata yule ambaye hajawahi kushika maiki hata siku moja anasema huduma yangu ni kusifu na kuabudu. Wachache sana ambao wanasema mimi naenda kuhubiri mitaani, ni mwinjilisti, mimi ni mtume, mimi ni nabii. Yote ni karama ukizitumia sawasawa na neno la Mungu. Amina. Mimi ni mwalimu, ndio huduma yangu. Niko kanisani natumikia, mimi niko pale kwa usafi. Lakini wengi wanasema mimi ni mtu wa kusifu na kuabudu. Unajua maana yake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tufunguke leo. Unaposema mimi ni mtu wa kusifu na kuabudu, maana yake mimi ni mtu ambaye namshusha Mungu mahali ambapo hapana Mungu, Mungu awepo. Ninamtukuza Bwana ili watu wamuone, ninamuinua yeye, ninamtumikia mfalme wa wafalme ili watu ambao wamjui wamjue. Sio kwa ajili ya kucheza wala kuruka tu, bali ni kumwadhimisha na kumheshimisha na kumuita ashuke mahali popote ambapo Mungu anataka pale nilipo. Ndio maana Mungu anaketi katika sifa na anashuka kwenye sifa. Wale wanaomjua, wakina Paulo na Sila walikuwa gerezani, wakaamua kuabudu na kumsifu Bwana. Biblia inasema alishuka, minyororo ikakatika, mageti yakafunguka. Bwana asifiwe. Ukimsifu Bwana katika roho na kweli, anashuka minyororo iliyowafunga watu waliofungwa na dhambi, waliofungwa na magonjwa, waliofungwa na vifungo, mapepo au maele, vifungo vinakatika, wanabaki huru, magonjwa yanatoweka. Kwa hiyo hata leo, siku kama ya leo, mimi namfahamu Johnson, namfahamu vizuri, ni kijana wangu, hana masiara, yeye amebaki kumwabudu Bwana. Sijawahi akirukaruka, sijawahi kumuona, sio kurukaruka kwamba ameshindwa kuruka kwa kuabudu, anaruka lakini kwa maisha ya ndani anatamani amshushe Bwana. Kama umekuja mahali hapa, tambua hapa tunamshusha mwenye nguvu, tunamuinua mwenye uweza, tunamtambua yuko hapa. Ndio maana Biblia inasema yeye, slogan yake anasema yuko kila mahali. Zaburi ya 139 ndio.
Inazungumza kuhusu yuko kila mahali na yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mahali hapa. Yuko kila mahali, yuko mahali hapa. Anasema niende wapi nijifiche na uso wako? Kila mahali upo. Nikijificha, nikisema niende kwenye giza nene, huko. Nikisema ni chini, nijifiche chini ya uvungu wa kitanda, huko. Nikienda kilindini kwa maji, ulimwona Yona ndani ya tumbo la samaki, la maji, la samaki, huko nako huko. Manake Mungu yuko hapa. Haleluya. Leo utapokea uzima wako. Leo utapokea uponyaji wako. Leo utapokea ile baraka zako. Leo utapokea muujiza wako. Kaa mahali hapa umwabudu Bwana katika roho na kweli. Haleluya. Tunawataka vijana, wewe uliokoka, napoenda kumaliza, wewe uliokoka, kama unaabudu mtu wa kumwabudu, Mungu wa kumwabudu ni Jehova. Acha kurukaruka mitaani. Najua unazo hata zile za Diamond. Huko hatuna zinaimbwa huko wanaabudu. Lakini kama unataka maisha yaliyo salama, yaliyo na uhai, yenye kuishi, ni kumwabudu Baba katika roho na kweli. Ibrahim anasema lazima tukamwabudu Bwana huko. Alijua ni mwenye heshima. Unafikia kwa nini anaenda kumtoa mtoto wake wa kwanza pekee kwa ajili ya kumwabudu Bwana? Ni kumtoa sadaka. Sijui unaelewa. Wewe umetoa nini? Unang'ang'ana. Mwingine ameng'ang'ana na dhambi. Wengine unakuta amekuja hapa kama kuona kwenye maonyesho. Hapa ni kupata neema. Yatoe maisha yako. Hiyo ndio sadaka ya Bwana. Na wewe useme kaeni hapa, rafiki zangu kaa huko, acha nikamwabudu Bwana. Riverside. Haleluya. Leo sema kaa hapo. Wewe ambaye ni rafiki yangu kaa hapo. Yule anayekufuatilia hata kama ni pepo, kama kuna kabiti kamekuja na wewe kijana umekuja hapo kwa sababu tukutane kwenye tamasha, mwambie kaa hapo, naenda kumwabudu Bwana. Biblia inasema hatimaye ndugu zangu na wasi katika Kristo Yesu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu, maana hiyo ndio ibada yenye maana. Haleluya. Yatoe maisha yako ibada yenye maana. Maisha yako tayaona yakibadilika. Usiharibu uzee wako, usiharibu ujana wako, usiharibu mambo yako. Yatoe maisha yako iwe ibada yenye maana. Haleluya. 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 Kama hujaokoka, maisha yako kwa Yesu. Badiliko liko kwa Yesu. Unasumbuka kwenye mwingine, kijana mdogo, mimi namuonea huruma. Kijana mdogo anaharibu maisha. Mwambie mwenzako na mitikisia. Sema. No. Amina. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaliza. Natamani sasa, kwa sababu ni wakati ambao kijana wetu anahitaji aanze sasa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutamwombea mahali hapa. Tutamwombea mahali hapa. Na tunamweka wakfu. Yale maono yake, zile ndoto zake, zile kubwa. Hii ni maonjo. Aka ni kangumi tu, kama Elia aliposema, nenda kaangalia, akasema kuna wingu kama ngumi. Ili ndio ngumi. Kuna mvua inanyesha. Mwambie ni Ahabu, mvua inanyesha masika. Haleluya. Sasa tutaenda kumwombea hapa. But tunaye askofu, tunaye wachungaji. Tuje hapa tumuombee, alafu anze moja kwa moja. Asante. Asante. Karibu Johnson. Karibu. Naomba tusimame. Natamani pia kwenye kongamano hili uwe mmoja, kama ulikuwa 2020 maisha yako yalikuwa hayaendi sawa na Mungu.
Yes.
Sema na mimi ni muabudu Mungu.
Kaeni hapa niende nikaabudu. Amina. Amina. Sema naenda kuabudu. Naenda kuabudu. Tunaenda kumwombea. Nyosha mikono. Mungu akambariki. Mungu akamuinue. Mungu akamsaidie. Mungu akamtetee. Mungu akamtunze. Mungu amfikishie ndoto zake. Awe kama Yusufu, akafikie ndoto kubwa alizokuwa amezitarajia. Roho Mtakatifu, asante. Thank you Jesus.
Hallelujah.
Asante. Karibu askofu.
Asante Mwokozi, Baba yetu na Mungu wetu.
Yes. Horiabasheke.
Hakika Mungu, ulipochungulia duniani ukatafuta ni nani mwenye akili awezaye kukuabudu wewe katika roho na kweli, autafutaye uso wako.
Rekosaka. Rekosia. Rekosaka. Rekosaya. Yetomas. Yekamas. Ritonomos.
Bwana, ni jioni iliyo njema, tunamleta mtumishi wako ambaye amekata shauri kulingana na mzigo ambao umeweka ndani mwake kwa ajili ya kulitukuza jina lako, akuabudu, akutukuze Bwana katikati ya mataifa, katikati ya Tanzania, katikati ya Riverside.
Yakaposa. Yetorobos. Yekamas. Kwa jina la Yesu. Achilia sasa kile kipawa. Achilia huduma hii ikapanue, huduma ikachanue, huduma ikapenye, huduma ikatawale.
Bwana mabwana, neema yako imfunike, wingu la Roho Mtakatifu likamfunike Bwana.
Bwana kafikishe kwenye maono yake kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo afanyike kuwa baraka mahali popote anaposimama na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu.
Roho Mtakatifu ukalitukuze kwa jina la Yesu. Achilia upenye, achilia mbingu zikasimame kwa jina la Yesu.
Bwana, ukaokoe, ukaponye, ukatende makuu kupitia uimbaji wake katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, achilia huduma hii ikawe ndani yake, ikalete uzima katikati ya watu waliokata tamaa, waliovunjika moyo.
Tunamweka wakfu sasa Bwana kuwa chombo chako, kuwa chombo cha Bwana, Mungu wa Bwana, Mungu wa miungu, Mungu ambaye unaweza. Jioni ya leo Bwana ukambariki kuanzia sasa na maisha yake yote ya huduma.
Bwana, katika jina la Yesu, achilia sasa, achilia uwepo wako, mafuta yako na Roho Mtakatifu.
Bwana afanyike baraka, Roho Mtakatifu uje juu yake katika jina la Yesu.
Yes, pake mafuta, achilia upako, upako, upako.
Akaanza kutabiri kwa njia ya uimbaji, akaanza kuonya kwa njia ya uombaji. Bwana, upako na nguvu yako Bwana Mungu, kama Samueli alivyoweza kumiminia Daudi mafuta na kumimina mafuta ya mizeituni kutoka kwako, mafuta ya Roho Mtakatifu yashuke kwake Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, kwa Jesus. Roho Mtakatifu, achilia, achilia nguvu yako, achilia nguvu yako, akapenye kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Watu wakaokoke, wakafunguliwe, wakabarikiwe, wakainuliwe kwa jina la Yesu.
Bubujiko la Roho Mtakatifu lipate kwa juu yake katika jina la Yesu Kristo.
Thank you Jesus.
Baba, tunakushukuru na kusema asante kwa yote kupitia Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yes. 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 Yes.
Wote tuseme amen.
Yes. Amen. Amen. Mungu awe pamoja nawe. Asante.